Ni kutokana na hatua ya serikali kuongezea bei ya bidhaa za petroli ambapo hisia kadhaa zinaendelea kuzuliwa. Mwenyekiti wa wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma katika eneo la kusini mwa Kenya maarufu Letwa, Onesimus Kyalo, asema hatua hiyo itafanya kazi yao kuwa ngumu na tayari wameitana kikao hiyo kesho kujadili hatua watakayochukua kama wahudumu wa matatu.
Imekuwa ngumu sana. Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba kesho tutatangaza nauli mpya kwa route tofauti tofauti ili tuweze kuendelea kuwa kwa biashara. Manake sasa ukizingatia ya kwamba diesel imeongezeka na karibu shilingi 7 kwenda juu, zile gari ambazo zinatumia lita mingi na day, hiyo kumekuwa na uongezeko imekuwa ni karibu shilingi 2,000 in a day, na itakuwa ngumu sana ukizingatia kwamba saa hizi tumetoka kwa kuathiriwa na maneno ya COVID, biashara haijakuwa stable kabisa. Kwa hivyo itabidi tuweze kuongeza nauli.
Wahudumu wa bodaboda nao pia waelezea hoja zao ambazo hazikizani.
Unaamka asubuhi unapata mafuta imepanda, unajaribu kutafutia watoto. Maisha imekuwa ngumu sana. Serikali ingeangalia tu vile watafanya, at least hata kama ingebaki tu vile ilikuwa hapo awali, tungekuwa tunasema tuna survive. Lakini sasa
Kama mimi au watu wengine hapa vitu kuna motorbike za loan. Ukipata hii mafuta ikipanda hivi, hatupati pesa ya kulipa hii loan, hatupati pesa ya kulipa school fees.
Kwingine, viongozi wa kitaifa wasema hatua hiyo ya serikali ni pigo kwa wenyeji, kwani hamna sababu madhubuti iliyopelekea kuongezewa kwa bei ya bidhaa hizo.
Kerosene plus 12 shillings. Somebody has to stand up and speak for Kenyans. I want to urge, even if the regulatory authority has to do these things, somebody has to explain. We've heard it from a young man here. The 17 Sustainable Development Goals as elaborated by the UN, moving from the Millennium Development Goals to SDGs. Eradication of poverty is key. How are we eradicating poverty when, as a result of this high jump in fuel, is going to necessitate now bring with it inflation? We know times are difficult, but this is a
Quinton Musyoka, Undugu TV.